Listen to.
Wengi wanataka kubarikiwa na wengi wanataka baraka,
Many want blessing, but they want blessing,
lakini hawamtaki yule anayefanya ubarikiwe.
but they don't want to be to, they don't want Jesus.
Ninachokimaanisha leo,
What I mean today,
ili umjue huyu Mungu wa kweli,
in order to know this true God,
ni lazima ukubali kuyabadili maisha yako.
you have to change your life.
Ni lazima ukubali.
You have to change your life.
Ni lazima ukubali na utamani leo
You have to change your life. And you have to be desire.
kuyaishi maisha ya Mungu.
Desire to live the life of God.
Uyatamani mapenzi ya Mungu
Desire to live the life of God.
ili uone pendo la Mungu juu ya maisha yako.
So that you see the love of God.
Ili umuone Mungu, ili umpate Yesu katika maisha yako.
In order to see God, in order to see Jesus in your life.
Hakuna mwingine.
No one.
Wakristo wengi, wachungaji wengi, manabii wengi
Many Christians, many servants, many prophets,
wanataka wao wapate kuliko yule anayetoa.
they want they want more than others.
Utasema unasema nini? Ninachomaanisha, utatoka hapa chuo cha Wibi umefundishwa kwa habari ya pendo la Mungu.
What I mean here, when you are from Wibi, you have taught about the love of God.
Umefundishwa kwa habari ya pendo la Mungu.
You have taught about the love of God.
Haujafundishwa ukatengeneze dini yako ya kwenda kuwachukia baadhi ya watumishi.
You have not taught to go and introduce your religions.
Haujatoka hapa ukafundishwa uende ukatengeneze matabaka baadhi ya kuyanyanyapaa makanisa mengine.
You have not taught to go and separate others.
Ninasema hivi kwa sababu hii inakuwa inatengeneza kitu ndani ya kizazi ambacho kinatusumbua.
Yeah, these have been the problems to our generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hii inasumbua kwa sababu watu wanaishi ndani ya dhambi, wanaishi kwamba kwa sababu ya neema basi wachungaji watakwenda kuzini.
Many people live in sin. And they think because of grace,
Hii ninazungumza leo, Wibi inatufundisha tumtukuze.
I'm talking this today. Weeping,